Basi mimi sikuongea. Kwa majina mimi naitwa Patrick Mule aka Bulldozer katika mbuga la Jacaranda hapa Embakasi. Mimi nataka kuchangia mada hiyo ya Gachagua kukuwa impeached. Na mimi kwa upande wangu, kulingana na my opinion as a Kenyan citizen, mimi I'm not supporting Gachagua kukuwa impeached. Nataka kuaddress William Samoei Ruto right now. Wakenya nyinyi wote mkitazama mkiniona. Tunajua kwa kweli hatukatai Gachagua kuna makosa, mimi nimekubali kuna makosa. Lakini William Samoei Ruto, wewe ulichukua Gachagua kama running mate wako. Ukamchukua kama bibi yako, wewe ni kama bwana yake sasa katika kisiasa. Ukioa bibi hata akuwe mbaya ama akuwe malaya, ufukusangi, unaweza ongea naye kwanza, unampea first warning, unamuongelesha kidogo, unampamba, ndio muweze kujenga ile boma iweze kunawiri. Sasa imekuwaje Gachagua kama amekosa tu mara ya kwanza, unataka kumfukuza aende nyumbani? Jameni hawa. William Samoei Ruto, let me tell you something. Najua ndio baba wa taifa right now. You are the head of the state. You are the president. And you are the chief commander. I know you have all the powers. You can do anything you want because you are in the power. Lakini mimi kwa niaba hii Saida, kwa niaba ya Wakenya ambao wanaumia, wale ambao ni wafuasi wa Gachagua. I'm not a follower for Gachagua, lakini naomba msamaha kwa niaba yao. Najua how they feel when they hear their son is going to be impeached. William Samoei Ruto, samehea Gachagua, msamehee. Tunajua Gachagua ameviolate article 145, article 150 ambayo ndio inaangazia mambo vile anafaa kuwa removed kwa office. Tunajua kuna gross misconduct, kuna gross violation of the constitution. Tunajua pia ameongea mambo ya hate speech, ni kama anataka kuiona hinji. Tunajua that kwa sababu ya ukabila. Lakini unaweza kaa chini, send your statement. Watu wakae chini wa muadvise akina Farouk Kibet, akina Chirchir, wale wanaume wanaweza kuwa na busara, wakae chini na Gachagua wa muadvise, maana ile kitu amekalia ajui kama ni ya the whole nation, is a national office. Yeye anafikiria ile kiti ya ugavana kula mashinani. That's why he's talking about watu wa Mlima Kenya kila saa Mlima Kenya. Regarding Gachagua, let me remind you, the office of presidency is a symbol for national unity. And when you step in that office, you only speak the language of the whole country. You don't speak for a language of one region where you come from. Because if we elect a deputy president in every kind of election period, if we elect a deputy president whereby it's just focused on where he come from as a background, my dear friends, we are not going to have a development in this country. And what we are focused as mwananchi in this country is development, which will impact our lives, which will transform our lives.
Yes.
We get out of the poverty, our young men get jobs. Those are things that we are focused on in terms of infrastructural development for our country to prosper economically. Hii story ya kuambiwa kipindi, oh sijui fulani anaibichiwa, oh sijui fulani nini nini. Mi Patrick Mule aka Bulldozer, hiyo nimekataa katakata because hatutaki kuwa diverted our attention as a country. We are in a very bad economic crisis right now. The economy is doing bad. Na hii siasa tumeanza ya pesa ya shilingi 2 haitatupeleka mahali kama taifa la Kenya. So I'm asking this. Rigathi Gachagua, enda wewe mwenyewe ujitame, urudi wewe mwenyewe ujifikirie chini. Go and bow your legs chini kwa William Samoei Ruto. That's only your boss you can even adhere to right now. Na uwezi pita shingo, yezi pita shingo, yezi pita kichwa. Gachagua, respect your boss. Go sit down. Go sort your personal issues which are even not bothering us as citizens of this country. Sisi kitu inatusumbua Kenya kama wananchi ni umaskini na njaa.
Na njaa, tuko njaa.
Hii siasa mingi mnatuonesha hapa saa hizi, hii ni wastage of time. Na sisi wananchi tunataka maendeleo. Tunataka pia justice kwa wale vijana wetu waliuliwa wakati wa maandamano. Tunataka justice kwa hizo familia ziweze kupata haki pia. I'm calling this to IPOA. IPOA, kindly do swiftly your investigation to make sure you give justice to the family that are bereaved right now, wenye walipoteza wa familia zao wapendwa wao wakati wa maandamano jameni. Those families are crying right now and I'm talking on behalf of those families and advocate of the justice. Enda mpe hizo familia haki. Watoto wa watu walichinjwa ambao walikuwa tegemeo kwa hizo familia, mjue vile serikali itawafanyia fidia na muweze kuwaleta pamoja katika uongozi yenu. Ile kitu ile kwa ndani ni story ya Kalonzo. Kalonzo, najua unataka kiti ya president. Bwana Kalonzo, wacha hii siasa yako ya makanga hii inakaa ya Githurai ya makanga hii.
Kalonzo ni muoga.
Kalonzo, enda nyumbani Ukambani. Uende uite watu wako wa familia, watu wa Ukambani wote, familia yako ni watu wako wenye unaongoza wote Kingpin Ukambani. Go call the Kamba people. Uite mkutano ya community yote ya Kambaland. Uende uongee na watu vizuri, waambie unataka kiti ya president, watu wakupee leeway ya kuomba kiti. Hii story yako ya kumangamanga Kitengela, mara kwa Kitui, mara kwa Harambee, sijui Nyeri Mathira, looking for kind of a political hunting.
Unahandle vibaya bwana. That's not how you hand votes.
Wacha kuwa muoga.
Wacha kuwa mwoga Kalonzo Musyoka bwana. Kama hutaki kiti, ondoka hapo na unyamaze bwana. Wacha kushinda ukitusumbua akili.
Yes.
Kama unataka kiti, enda pale Ukambani, uita meeting kwanza, uita jamii yako yote ya Ukambani yote, hata mimi nikiwemo. Talk to the people of Kambaland, wakupee an avenue for the presidential seat.
Na Kenya yote.
Na Kenya yote. Nasema hivi nikimalizia point yangu ya mwisho, Mr. Speaker, nakupea. Tulia bro, wacha tutapika yote. Tunasema hivi, wananchi wa Kenya, msipeleke kwa siasa ya ukiritimba ya ufala.
Hawa.
Kama wewe ni kijana na unasikia kabisa kwa kweli, ukishika chini unasikia huko mbegu zimekuwa mzito, enda uchukue kitambulisho right now. Kama ni kijana ambaye anabobea, anajua kupigania haki. Wachani siasa ya Gen Z yetu ya mdomo mdomo yenye isaidii. The only vote inapeleka William Samoei Ruto na Gachagua nyumbani ni kwa njia ya ballot process. Enda mchukue kura, mchukue vitambulisho, then from there now you can talk on front of this republic, advocate for justice. So mi namalizia kusema sisi Wakenya tu remain kwa pamoja, vijana tupendane, nchi isonge mbele pamoja. Asanteni sana Wakenya, mimi nawapenda na Mungu atubariki kama taifa tukufu la Kenya.
Amen.
Asanteni sana Wakenya, nawapenda sana. Asanteni.
Mlima mlima ama mnaenda?
One minute.
Ite Gachagua
One minute, oya.
Okay. Mimi naitwa Kagikuyu wa Central. Na lazima nitetee Central. Na mlima haitaguzwa tukionanga.
Hawa.
Ni high point, mlima haitaguzwa.
Toa Gachagua nitajinyonga.
Watu wachaneni waulize ma MP. Hizo mukuchu zenye mumeamua kupatiwa.
Unasomesoma sasa.
Unaona hizo mukuchu zenye mumeamua kupatiwa hazita make sense. Akina Kimani Ichung'wah, nyinyi ndio mmepatiwa hizo mukuchu. Lakini hiyo impeachment wachaneni waambie, ni high time ndio mumeipeleka kwa bunge. Lakini wachaneni waambie hakuna penye itapita through. Haitaweza kupita through. Kama mtu wa Mount Kenya anaongea ukweli, haitapita through. Because sisi ndio tunatetea Gachagua na Gachagua is not going anywhere.
Hawa.
Gachagua akienda na yeye president aende.
Aende.
Na nimesema huo president lazima aende.
Hawa.
Gachagua akienda, president must go.
Aende.
Na hiyo ndio kitu yenye nastaki kumsikia. Because Gachagua mlichaguliwa na yeye debe moja. Haukuchaguliwa peke yako kwa hiyo debe. Nikienda kuchaguana kwa hiyo debe tu mlikuwa wawili. Sikuona picha ya mtu mwingine, niliona picha ya Ruto na Gachagua. Na mwenye alifanya nifunge macho nipatie Ruto ni Gachagua. Kama mtu wa Mount Kenya. Juu niliongeleshwa na kinyumbani na nikasikia nipatie nani? Nipatie Mkale. Na the same way nani Gachagua. Nataka nikwambie kama mtu mwenye nimeishi kukutetea, mtu wa Mount Kenya, nataka ukuje Jacaranda grounds tukusikie kilio yako bado ukiongea, ndio tubonge.
Come tubonge.
Gachagua kuja ubonge in Jacaranda grounds, tukusikie, tunakuongojea, tunakusikia, kuja tuongee kama watu wa Jacaranda.
Come tukutetee.
Hata huku nao wasapere ni wengi. Kayole akina Mejja Donk wako the same akina Mejja Donk, akina Guya, hao ndio wanaweza kuleta hii pande, wanaweza kuleta Kayole.
Si ndio?
Kuja, hatutaki kusikia ukienda, na ni lazima tukufe na mlima. Gachagua akienda, Ruto must go.
Siku zote.
Ruto must go.
Hawa.
Na Ruto must go. Ndauga ũguo, Ruto no nginya ainũke.
Si ndio?
Ndĩ mũndũ wa mũrĩma, ndĩ kĩndũ kĩu, no nginya Gachagua ainũke. Gachagua no nginya oko Gachagua akũinũka, Ruto no nginya ainũke. Kĩndũ kĩu nĩkĩo kĩho. Na nimesema the true, nikiongea the true person, nikiwa mtu wa mlima. Na leo siongei nikilia, nimeishi kuongea nikilia kama mtu wa mlima. Na nimesema Gachagua akienda, Ruto hata wewe, Ruto the same way nimekuambia, Sugoi nitakupeleka.
Hawa. Hawa.
Unaona leo venye umefanya parliament. Leo parliament ulikuwa umefunga, umeweka security yote. Watu wa mlima tusi access, tusiweze kuwa na dhuru ya kupita pale. Hiyo kitu yenye umefanya hivyo, nimekuambia haitawezekana. Haitawezekana kama.